Habari gani mwanafamilia wa Baharia TV? Mimi naitwa Ezekiel Mtero kutoka hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment. Sasa kuna habari ambazo tulikuwa tumekufahamisha hapa mtazamaji wetu wa Baharia TV kuhusiana na namna ambavyo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kanda ya Kaskazini alipokuwa amesema kwamba yeye sasa atakuwa ni mwisho kabisa kugombea ama kuwania kiti cha uwenyekiti kanda ya Kaskazini wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Sasa wakili Boniface Mwabukusi akaja akazungumza zaidi kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Sasa kabla sijanukuu hapa kile ambacho amekizungumza Boniface Mwabukusi, hebu nikurudishe nyuma kwa Godbless Lema ambaye ni mwenyekiti wa kanda ya Kaskazini. Yeye kupitia kwenye mtandao wake wa X aliandika hivi: kwa ajili ya ustawi wa chama changu na uimara wake katika kujenga misingi bora na muhimu haswa katika kipindi hiki kinachoendelea katika uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji na uchaguzi wa mwaka 2025, sitagombea tena nafasi ya uwenyekiti wa kanda kwa mara hii katika uchaguzi unaokuja. Kwa sasa nitafanya wajibu wangu muhimu wa ujenzi wa chama katika kipindi kilichobakia. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo alikuwa ameandika Godbless Lema mara baada ya kuweza kuona kuna umuhimu wa kuweza kuendelea kukijenga chama kuliko kuendelea kung'ang'ania hii nafasi ambayo imebakia. Sasa wakili Boniface Mwabukusi yeye akamjia juu na kuandika hiki ambacho nakunukulia hivi sasa. Anasema kuna mahali tunakosea na tunajipa upotofu kwa kivuli cha demokrasia. Lazima tujitathmini. Tundu Lissu, John Heche, Peter Msigwa, Godbless Lema ni watu ambao chama chochote makini kinachoamini katika succession plan hakiwezi kubeza kabisa umuhimu wao. Ngoja tuendelee kujikisha upepo, tutaona namna ambavyo hili litakuwa linafuata katika chama endapo tu hatutakuwa makini na hawa watu. Kwa hiyo haya ni maneno ambayo alikuwa ameandika wakili Boniface Mwabukusi mara baada ya kuona Lema naye anakula nyoya baada ya kuweza kuona haya mambo yamekuwa ni mazito kwa upande wa wagombea. Sasa walimwengu pia akawa ametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Mtu akasema, kaka Boniface Mwabukusi, mosi, wewe ni mwanachama wa NCCR Mageuzi hadi hivi sasa. Uliondoka CHADEMA baada ya kushindwa uchaguzi na Peter Msigwa, kwa nini? Hukuona sababu ya msingi kujitathmini kabla ya kuondoka CHADEMA? Pili, kwa nini unaona CHADEMA inatakiwa kujitathmini kwa haya ambayo unayaona? Kwa sababu mtu mmoja anaamua kustaafu uongozi na anasema hagombei tena nafasi hiyo katika uchaguzi unaofuata ndani ya chama. Kosa la CHADEMA ni lipi? Tatu, ni kwamba unaamini demokrasia ni Godbless Lema au wengine hao uliowataja kuwa viongozi sio vinginevyo. Kwa nini hutaki kuamini kwamba kama wao walivyomshinda katika uchaguzi wanaweza kumshinda na huyu? Lakini akaendelea kusema, nne, kama unaamini CHADEMA ni chama makini, kwa nini baada ya kuhusishwa kushinda uchaguzi wa mwaka 2019 na Peter Msigwa uliamua kukimbia na kukihama NCCR? Hukuona sababu ya kubaki chamani makini? Tano, Succession plan ni pamoja na wengine wapya wenye uwezo wa kushinda uchaguzi wanapoweza kuwashinda wachaguzi wao. Kwa nini unaona ni kosa la jinai hao wapya kuwashinda hao wachaguzi wa zamani? Tundu Lissu, makamu mwenyekiti wa chama chetu, anahusika pia na mwandishi hayo ya Godbless Lema kwamba NCCR Mageuzi mnaweza kuwa na upendo wa dhati na viongozi wa CHADEMA kuliko sisi wa CHADEMA. Lakini sasa mara baada ya kuona huyu mtu ambaye ameweza kujibu hili swali, kukawa na malumbano kidogo. Akasema mimi kuwa NCCR Mageuzi huninyimi uhuru kutoa maoni. Pili, chama cha siasa ni taasisi ya umma, sio maana inakaguliwa na CAG, hivyo sio elevation entirely, tunahoji tu. Tatu, pili, nafikiri yangu na uwezo wangu wa kujisemea mwenyewe ungekwanza Ndio maana hata gari unachangia ya umma. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo pia yalikuwa yametolewa mara baada ya kuona kama watu wamekuwa wakiendelea kuchangia. Mtu mwingine anasema kuna message ngumu sana hapo kati, imana mifumo hii ina force watu out. Mwingine anasema biashara inafanya kuwa kufunga mahesabu jioni. Mwingine anasema jifunze kutoka Kenya, si sio lazima mng'ang'anie chama kimoja, raia ibaki baraa. Ruto walitoka KANU wakaanzisha chama chao wakashinda uchaguzi. Haya baadaye Odimba, haya Uhuru na Ruto jibini haya maswali. Mwingine anasema kwa nini usijiunge ukawa wanachama wa Chadema wanakuwa kama insensi mkuu. Mwingine akasema kuna baadhi ya wanasiasa watakatisha tamaa sana, wanakula rushwa na wametoa rushwa kwenye uchaguzi, imemwagwa pesa chafu nyingi sana, sijajua lengo lao ni nini, ngoja tuone. Ningesema kutoa nafasi kwa wengine kuongoza sio jambo baya. Si kila wakati kiongozi hufaa kukaa mezani kuongoza wenzake, wakati mwingine yanafaa kukaa pembeni huku akisaidia wengine kuongoza. Hayo ni maoni ya watu mara baada ya kuweza kuona hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kwa John Lema, lakini pia kwa Godbless Lema mara baada ya kuona amestaafu uongozi wake na ambakiza tu muda wa kuweza kuona anaachia hiyo ngazi. Mimi ni Ezekiel Mteru kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.